Mama Pasteur, tuko bien huko, mimi nashukuru. Na situation vile unasema ndiyo ni ya kutisha, na kitu nitawaambia hivi, niye Bakristo mulikomala mwa makanisa tangu ba mzee Lembelembe bangali bakitoka kanisa, nafikiri ilisha kusahabu unabii mingi yenye mzee Lembelembe alitoshaka mule mkanisa la chai, ilizungulukaka kwa makanisa yote juu sasa alikuwa kanafika bapasteri ya makanisa yote walikuwa nakusanyika, na alikuwa anaeleza habari, anawaambia namupeleke kwa makanisa yenu. Mimi nawaza ile generation ya benye balisikia kile maneno ba mingi balisha kuhamisha hamishwa, balisha endaenda, ndio maana generation yenye iko mpya iko naona sasa hivi biko vinafanyika ni vitu mpya. Mimi sibisahabu depuis 1985 tuko batoto kidogo, niko nasikia kama unabii mzee Lembelembe mu kanisa ya chai alisemaka bibi yote vyetuko tunaona leo. Mavita yote hata bya mzee Laurent Kabila byote alibitanguliaka kubisema mpaka wakati ambapo Mobutu iko ku pouvoir. Imaginez mu 1985 Mobutu alikuwa mwanaume, nani angelicheza na Mobutu? Rwanda ilikuwa na Habyarimana, tungelijuaka ye njo Rwanda itatuvamia. Me alisemaka wazi hii nchi ya Rwanda hii itavamiaka Kongo. Batu wakasema koma c'est impossible. Me akasema hivi, bazungu ndio batatafuta kugawanya hii nchi, me habatawezaka. Alisemaka wazi, banduku, kama unaweza kunisambazia hii message kule kubatu basikie, Bakristo tu basikie, basisahau unabii mzee Lembelembe Shadrack alisemaka. Alisemaka naona maavion ya vita mumu mwingine ya Bukavu. Generation ya zamani ba mingi basha kufa kufa, basha kuhamishwa, biko paradiso. Njo sie ba mupya mupya njo hatubijue benye bilisemekanaka. Me mujue ya kwamba hata bazungu bapatie Rwanda maarme ya aina gani, mujue ile M23 hakuna kwenye bataenda na hakuna hata un centimetre ya Kongo yenye taenda fasi. Kisha akasema d'ailleurs, kwanza kuko maparti yenye Kongo ilipatiaka nchi jirani sawa vile Burundi pale Kavimvira kule kwenye Ruzizi na pitaka, anasema ile yote kwanza itarudiliaka Kongo. Alisemaka akaona vita inaenda inapita Rwanda inaenda paka huku kuma East Africa huku kuma Kenya huku, alisemaka ile mavita itafika. Bo, angalia message biko nasema sijue ba Eritréen, ba Soudanais, na ba Somalien biko parmi ba M23 banakia ku renforcer M23 nini na nini, bile byote huyu mzee alibisemaka bisitishe batu na bitaisha, na hakuna sehemu hata moja ya Kongo itachukuliwa. Muzungu ataishiwe mission yake. Baba Lembelembe bakasemaka hivi, Kongo itakuya kuinuka kuwa nchi moya très puissant mu monde, mpaka bazungu batakuwa natafuta visa ya kuingia ku Kongo, batakuwa na bisha mulango kuma ambasade ya Kongo kule kuma nchi yabo, batakuwa na bishaka mulango na kupiga hata magoti bapate visa ya kuya kuinvestiri mu Kongo. Mama Mariamu naye ule wa Abela, neno lake la mwisho wakati alikuwa anaenda anasema, sasa mnikienda mwende muzike. Akasema mi naenda, lakini Kagame atatawala, lakini utawala wake ni ya muda. Njoo iko anaprovoke Kongo, lakini mujue mwisho yake ilisha kufika. Nyi muangalie venye Mungu iko anafanya. Batu basitoke maroho, batu basivunjike moyo. Kongo haitagawanyika hata kidogo. Ile balkanisation biko wanasema ngo haitafanyika hata kidogo. Felix iko anazunguruka, batu iko na mwakize yeye ni mavoyage tu mavoyage tu. Mnajua naye benye iko nenda anafanya, naye iko anatafuta renfort. Juzi hapa mliona naye maarme yenyewe tulipata ni juu ya ile manegociation, naye iko anazunguluka. Batu inafaa ba muunge huyu mkono. Muko sasa na mkongomani halisi 100% congolais, baba mama 100%, na mnajua origine hapo. Bale benye balikuwa na origine douteuse bale mnabajua, lakini huyu ni 100% congolais. Batu yote ba muunge mkono, batu ya Kivu, batu ya Nord Kivu, basi vunjike moyo. Felix iko anawapigania na batretre bote benye biko wanaonekana muarme wapi na wapi, hakuna mwenye atafaulu. Mungu alisemaka hata un centimetre ya Kongo haitaendaka. Kongo itabaki nchi moja. Bajuife balitabiriaka zamani, balionaka mwa ile tu manema 85, balionaka étoile moya kubwa sana inatoka mbinguni na kuya, banaona vile iko inaenda, banaona direction inaelekea mu Afrique, kule mu Afrique banaona inafika mu Afrique Centrale, kisha wakaona ikaangukia njo Mkongo. Étoile ikaangukia.
Mkongo sa vile bombe naangukaka ika explose. Sasa ile kuexplose, unaona sa bombe na explose inatoshaka sa vile mamoshi mapande zote binasambaratika. Sasa vile na explose ikakuwa sa vile inajipasula yo peke, inatosha tena bumanyota bwingine budogo budogo bwa mingi buna explose vile bunasambaratika na bunaenda monde entier mzima. Bule bumanyota sasa bunaenda bunaangukia angukia mu mainchi zingine dunia yote mzima. Ba juif, Bayahudi, Bakristo bakauliza Mungu ni nini ile? Akasema ile nchi niko nayo na mipango, uamusho ya dunia ya mwisho itatokaka mwele nchi, na haile nchi itabarikiwa paka batu batashangala. Muko munaona shetani anainua bazungu wanataka kugawanya Kongo juu ya nini? Balisha kusentir le Congo c'est une puissance mondiale. Mungoye mutaona, tutaishi kuyaona. Benye kuvunjika moyo mubache bavunjike moyo, benye kukusoutenir, oh, tugawanye basi nchi, waache waongee tu vile, lakini hakuna hivi batafanya. Musa aliambia wana wa Israeli wakati Farao aliwafuata, bahari iko mbele yao, nyuma Farao njoo yule, ngambo yote mbili ni milima, hakuna kupanda, hakuna nguvu ya kupanda. Bakapaniquer bote. Musa akabambia, munyamaze kimya, muone ukombozi wa Bwana leo. Njoo nitaambia Wakongomani, nyamazeni kimya, muone ukombozi wa Bwana. Banaingia Rutshuru, banaingia wapi, banaingia wapi wapi, lakini mipango yao jamais. Aussi longtemps que Mungu wa mbingu alisemaka, Jehova Elohim, yeye ndio muumba wa ulimwengu na vyote vilivyomo. Yeye ndio mwenye kugawanya mipaka ya kila nchi na watu ambao wanatakikana kuishi hapo. Ikiwa alisemaka hata sehemu moja ya Kongo haitachukuliwa, wazungu watatamani kuigawanya, lakini habatawezaka. Depuis 1985 Mungu hasemake bongo. Yehova Elohim alisemaka, na yeye ndiye mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, katika ulimwengu mzima. Anaitwa Yehova Adonai. Kwa sababu ya hiyo, iwe Americain, iwe mzungu gani mwenye kwa anapatia hapa silaha, mwenye kwa anabambia baende kule bafanye vile, na bakongomani wengine ba traître bana wapatia mapromesses ya bongo, bale bote Mungu iko anabaangalia, anabacheka tu, anasema angalia bapumbafu. Munyamaze kimya, muone vitafika wapi. Muda wa Bwana imefika. Kongomani, Kongo inaenda kuinuliwa, na sisi tuko ba missionnaire, tutatembea dunia yote kupeleka injili ya kweli. Huku kwenye tunakuwaka hatuonake injili ile injili tulipewaka na bale baba yetu ba Shadrack Lembelembe, Bakitoga, ile injili tulipewaka kule banduku hatuionake huku. Basi njo nye nitabambia ile. Asanteni. Mwenye utapenda kutumia hii message wa Mkristo, usipelekee ba politicien na batu wenye habana discernement, ba peuple tu ya Kongo ba burebure benye habana hata discernement, haba discerner hata kuangalia nini njo iko inaenda, iko inaendelea. Ba mingi banaongea tu ovyo ovyo, habana neno la Mungu ndani yao. Lakini si wenye tulisikiaka maneno ya Mungu na tunaikumbuka. Na mimi natuma hii message kama ukumbusho. Kumbukeni 1985 kanisa ya Chai UTM ilikuwa bado Selza ile Sepeza. Yeye alikuwa kuselza, anakuya kuchai, anatoka Kindu. Mzee Shadrack Lembelembe, nabii mkubwa sana, aliprofetize vitu mingi juu ya nchi yetu ya Kongo. Malheureusement habikukwaka enregistré na habikuandikwaka, lakini Mungu kumbe anaacha batu bengine saa shie. Tulikuwa batoto kidogo, kumbe mémoire yetu Mungu akaenregistre mu mémoire, anaanza kutukumbusha hivyo leo. Unakumbuka? Si huyo baba alisemaka hivi ule, na niko naangalia effectivement njo vile biko vinafanyika vile vile. Ndiyo vita itaendelea, damu itamwagika, lakini hiyo yote ilikuwa ilitabiriwa, ni mpango ya Mungu kusudi asafishe takataka, uchafu yote. Kongo itakia kuinuka. Franga yetu ya Kongo, ule baba alisemaka, ngoja nisisahau, itarudia vile ilikuwa kama 1970 ambapo ilikuwa ka 1 Zaire 2 dollars. Franga yetu ndio ilikuwa ya kwanza mudunia mzima. Maneno ya Mungu sena fikaka, batu batadouter. Ukiangalia situation ya Kongo leo, bakwambie franga ya Kongo itakuya kuwa franga ya kwanza mudunia, utasema huyu mwenye anasema hivi ni mwenda bazimu. Lakini Mungu alibisemaka tangu 1985. Sasa hii msukosuko banasemaka dalili ya mvua ni mawingu. Ukitaka kujua mvula itanyesha, angalia mupepeo njo ile inaanza, mawingu ya mweusi inajifunika, njo hivi benye tuko tunaona. Nchi ya Kongo inaenda kuinuliwa. Mungu atawalinda wale wote wenye kuwa na imani na wote wenye wataishi kuona haya. Mungu atawalinda. Hata risasi iliye namna gani mwagike kama mvua, Walio wa Bwana atawalinda tu. Ndio vile Mungu alijuaka bitapitikaka, na bitapita, na Kongo yetu itainuliwa sana na itajengwa, itaongozwa vizuri. Tutafurahia nchi yetu wakati moja. Mungu awabariki kwa haya machache. Amina.